Na mtazamaji, kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya na ujumbe wa asubuhi, huku akiwaeleza wafuasi wake fomula mpya ya maandamano ambayo wataweza kuyashiriki, maandamano ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika taifa hili la Kenya. Lakini tofauti ni kuwa maandamano haya si ya kuingia barabarani tena, bali ni fomula mpya ambayo haijawahi kusikika. Chukua sekunde yako moja, bonyeza alama ya like kisha usubscribe kabla tuendelee. Kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga ametoa tangazo la kijasiri ambalo huenda likaashiria mabadiliko ya mbinu katika jinsi anavyoshughulikia suala la kupanda kwa gharama ya maisha ya taifa hili la Kenya katika mvutano unaozidi kusababishwa na kupanda kwa gharama ya juu ya maisha nchini Kenya. Hivi majuzi Odinga ameandaa maandamano kadhaa ili kuibua changamoto zinazowakabili wananchi kwa ujumla kutokana na kupanda kwa bei kwa bidhaa. Odinga sasa hivi amesisitiza kuwa mara nyingine jambo hili litaweza kutokea, tutawaagiza wananchi kubaki tuli ndani ya nyumba zao huku tukisubiri serikali kuchukua hatua na wala sio kuingia barabarani tena. Kauli hii ya kimafumbo inadhihirisha kukerwa kwake na namna ambavyo utawala umeshughulikia madhila ya wananchi kwa ujumla. Mkuu huyo wa upinzani anaonekana kutaka kuleta angalizo kwamba serikali inajikokota au haiwezi kuwapunguzia mzigo wa kifedha wanaopendelea kukaa ndani. Hata hivyo, Raila sasa hivi amewataka maandamano haya mapya wafuasi wao kujifungia ndani ya nyumba na kutotoka kwenda mahali ama mahali popote, iwapo ni kazini au sokoni, waweze kubaki tu ndani ya nyumba. Juhudi za Odinga zinatoa hisia kwamba anafanya juhudi za kimakusudi kuongeza shinikizo ambalo linatumiwa kwa serikali kwa kuandaa utiririshaji mkubwa wa kutojali kwa upande wa wananchi. Mbinu hii haitasisitiza tu jinsi mabadiliko ya kimsingi yanahitajika, lakini pia itaongeza kiwango cha kutoridhika ambacho watu kwa ujumla wanahisi. Maneno yaliyotolewa na Odinga sasa hivi yanaakisi hisia za watu ambao wanatamani afueni, huku gharama kubwa ya maisha ikiendelea kuathiri kaya nchini Kenya. Nikirejelea taarifa hiyo yake, Raila Odinga alinukuliwa akisema, "Next time we will not tell the people to come out in the streets, we will tell them to stay in their homes and see what the government will do." Mtazamaji, na hisi utazidi kupitwa na mengi kama bado haujaweza kulike video hii na kusubscribe.